Afu dada yako anamchomo hivi nimekaa sana nikafikiria mengi. Dunia hii hapa bora ina mambo.
Kumbuka kwamba yule ni rafiki yake dada mimi. Wewe unapomjaji sana unaona kama dada yako vile.
Dada yako mzuri bora. Sawa. Ila nikwambie tu kweli. Sawa?
Unajua tangu nimefika hapa kijijini sielewi kabisa. Kuna kijiji kimepoa. Kuna shida gani kwani?
Samahani nimesema sawa. Wewe tulia nikwambie kaka. Sawa? Hiki kijiji usikione hivi kimepoa ukaona kama kimetulia. Akijajituliza chini. Kina mambo ya kipumbavu, haki ya Mungu vile. Nasema ukweli, kina mambo ya kijinga. Ah, sijawahi kuona.
Kweli hicho unachokisema kama nakiamini. Naona tangu nimefika hapa sielewi kabisa tunaendaje endaje.
Mimi nipo kwa ajili ya kukuelewesha wewe. Sawa?
Uelewa?
Dada yako katoka huko mjini. Kaja zake huko kijijini. Ah, sawa. Haina tabu kuja, haina tabu. Ila katafuta kisanga. Ila wenyewe mbe kisanga naye mwana. Si umenielewa? Kaja kutulia, alirelax. Ila huku sisi maskini. Yaani tulia. Bora angekaa kule kule kijijini. Baza. Hapa sio poponi. Hiki kijiji haki ya Mungu. Unaona hii nyumba? Tanzania nzima. Wa kijiji nzima. Hii ndio nzuri yote. Hapa nikunong'oneze ndo. Yaani mimi peke yangu ndo kontawa. Haki ya Mungu nani wewe? Asogea hapo mbwa nimwambie.
Sasa ulivyosema ninong'oneze huko ndo kunong'oneza. Kunong'oneza au umebotuka tu?
Mungu anajua.
Tuendelee na safari.
Bora ulivyochagua. Ah, tulia, tulia.
Kwa hali hiyo tutafika kweli?
Fika tu Mungu akupende. Wenzetu, ila ndio hicho.
Ulikuwa wapi?
Nenda zangu kulinda kutafuta vikuni kwa unajua hata ndugu yako alivyokuwa mvivu. Kwa ajili ya maji ya jioni.
Ah, mimi nataka kutoka.
Wapi tena?
Nataka niende hapo kwa Malema. Nikaangalia angalie ndizi za kuchoma jioni.
Kumbe nako kuna biashara huko.
Vipo.
Ah, jambo la heri.
Hodi. Karibu. Oh, Rehema huyo. Umeamua kunipata?
Mama amenituma nije kukuambia kwamba ndizi zimeisha, zimebaki tu viazi mbatata.
Nimebaki viazi matatu. Basi ngoja twende. Nikachukua hivyo hivyo niendelee kuvichoma jioni.
Sawa. Kaka mama.
Poa. Mzima.
Zima sijui wewe.
Mzima karibu.
Asante.
Kale.
Naam.
Umeona chuma hicho mdogo wangu?
Dada bwana yangu yako. Dada mama.
Poa mzima.
Samahani. Hivi hapa kuna chombo cha kutekea ama ndo unateka kama unavyoteka wewe?
Kama
Bakuli saa tena, lakini kama una bakuli tunapiga.
Dada, kuna korosho na hivyo tujaenda muda. Tumeokota korosho kibao, tukazichomea huko huko dada, tukabangua huko huko, tumekula. Yaani hadi hamu yote imenikata.
Kweli ndio na mabaya za chini chini. Basi hapo usiku tutaja nikumbuka ubavu wako wa kushoto.
Ah, nakosaje udugu wangu? Nimekubebea yani kiufupi lipo kwenye bakuli. Wewe tu na meno yako.
Nakuja juzi dada. Nimeenda kwangu. Yaani smart smart ana kirangi fulani hivi. Si vile virangi vya kutegetega vile. Nzuri. Siku
Kwa unataka kuniambia ushampenda tayari? Hey! Hey, dada huyo ushampenda. Kwa sababu wenyewe wana sayansi au waliosoma wanakwambia mwanaume ukimfikiria dakika hizo 5 kwa mazuri yake ushampenda shoga yangu. Sio unanielewa? Kwa dada hapo ushampenda. Kiufupi na mimi nimepata shemeji jamani, shemdari. Hey! Oh!
Kama naona dada. Shemdari, shemdari kwenye mashairi mzima.
Yeah. Ila udugu wangu kwa damu tena pale kaja mkaka. Basi umesema sio mzuri sana wewe. Hey. Kuja nikakuchukua.
Basi fanyaga haraka shoga yangu maana mzako nina hamu hatari.
Usiwaze mimi na wewe tena. Odi. Tamam.
Karibu.
Kulala tu. Kwenda kwenye biashara.
Maiwi huyo. Mavipi? Karibuni.
Safi, kwema.
Wema wazima.
Wazima, shikamoo.
Marahaba. Karibu mnaika. Marahaba, jambo. Za nyumbani. Wazima. Karibuni niambie.
Dada, nimesikia kuna mgeni amekuja.
Wewe tena. Kitu na kitu. Kweli amekuja mdogo wangu. Ila hajui kwenda. Kafika hapa miguu tafikiri kala pilipili kichaa. Kaenda huko mtaani tena kwa marafiki zake. Kaenda kuwasabai.
Ashapata namba rafiki.
Mwanaume hana ugeni tena.
Lakini pia mdogo wako ni mcheshi sana, kwa hiyo lazima apate marafiki.
Yaani kabisa yule. Yule mcheshi sana. Sijamlea lezi lezi, yaani nimemlea awe mcheshi kwa kila mtu, mdogo na mkubwa.
Haya, sisi tulikuja kumuona huyo huyo.
Sasa
Mandhari hatujamkuta.
kwa hiyo mlikuja kumwangalia mdogo wangu tena handsome boy wangu. Hehe. Watoto mna mambo nyie.
Oh, jamani.
Shoga yangu kama taifa ndio. Ulichokitaka kimekukosa. Na watoto wapoteza.
Haya, karibu maiwe wangu.
Haya.
Karibu, yaani nimejipumzisha hapa.
Afu damangu wewe. Sio kwa wiki.
Yaani ukiamua kumchamba mtu ujue. Haya.
Bwana dada wa vijijini wanadharau sana. Mimi mtu ukinifuatilia ujipange. Ukinifuata ujipange. Ukija na msolo mimi nakuja na tarumbeta. Wacha. Kuliko ni dama mkuta wifi.
Wewe ndio ukamsikizi damama. Kwani mjui damama kama mtu wa matani au? Alikuwa ananitania. Sio kwamba anitania. Hey, wewe tena ba.
Dada wa mambo yako.
Mambo yangu nini?
Nipe muda kidogo nitakujuza kile kitu ambacho.
Haya sawa, hamna shida.
Na hivi mbona hujanijuza juu yako ulipokaa?
Ah, huko niko kwenda mdogo wangu namshukuru Mungu. Japo ndizi nimekosa ila ndizi.
Hakuna shaka. Kwa sababu kosa leo kesho.
Vipi shemama?
Safi kwema.
Mama mzee.
Mimi mzima sijui wewe.
Niko good kabisa. Vipi mbona umekuwa kimya sana hutaki hata kutokea magetoni?
Yaani siku hizi nimekuwa bize. Niko bize nifuatilia cheti, unaona sitokei.
Kwa kwamba unataka kuniambia ubizi wako ndio unafanya mpaka magetoni usitokee.
Hamna bwana, hiyo sio shida, lakini si unajua cheti ni muhimu. Bwana mdogo ameniambia nifuatilie cheti.
Kama umeenda, wewe mwenyewe nisikilizia sana ujue mpaka nikaona soko. Acha tu nitie ndaya hapa kwa mtaa.
Ila unajua kama ni hatari.
Hatari ni hatari, lakini pia hatari yake ni usalama. Kwa sababu bila wewe unajua kabisa kwamba mimi siwezi kabisa. Wewe mwenyewe unajua sura kidogo. Mwanzo nimefanya nini?
Sawa?
Vipi lakini mkubwa yuko ndani? Maana sija katoka kaanza kuleta mazingira hapa nje ikawa hatari. Vipi shemeji?
Vipisi vya sigara. Vya bangi unavyovutiaga.
Kuna vikunikuni umetafuta.
Dada ushaanza mambo yako.
Mambo yangu wapi?
Eh? Hiyo tu unavyoendelea.
Ah, hilo tena mimi na wewe tutagawana ndugu wangu.
Sasa fanya uchukue. Maana si unajua hali ya huku baridi jinsi ilivyo.
Hamna shida mdogo wangu, mimi na wewe hatugombani.
Sawa.
Sawa, ngoja mimi nikamenye viazi hapo nijiandae kwa ajili ya jioni.
Haya.
Haya.
Hivi una akili sasa wewe? Eh? Upumbavu gani unaofanya? Kwa mimi kutoka ndio naamua kufanya ujinga kama huo. Hali hiyo nimechukua masaa. Tukisafiri humu ndani si wewe atabeba na vilago vyake vyote amia humu ndani humu.
Dada.
Dada nini? Wewe nisikilize. Nisikia wewe. Hiyo tabia yako iwe mwanzo, kati na mwisho sasa hivi. Sitaki nini? Ujinga. Mambo yako huko mlipotongozeana ndo mkakutane huko huko. Sawa? Hapa nyumbani marufuku. Mwanzo leo, kati leo na mwisho leo. Ikijirudia. Ikijirudia. Ama zako ama zangu. Anyanyuka.
Sema nini shemeji? Nyosha roho tu. Alafu vile vilivyo. Mbona shebele tu?
Wewe anyanyuka.
Oh, simama. Napenda sana. Baadaye basi. Lakini na ovyo.
Yaani nakwambia nyingi si
Mchezo mdogo wangu, utakula mpaka uchoke.
Mimi na ulo wangu.
Oh! Shikamoo. Mama mzima.
Joto.
Mzima sijui wewe. Namshukuru Mungu, karibu. Karibu tuokote korosho.
Asante mkaka, mambo.
Poa kwema. Mzima tu karibu.
Haya sawa.
Karibu tuokote vikoroshi. Haya sawa. Sio unaelekea wapi? Nenda hapo tu pale kutembea. Haya, karibu. Haya sawa. Hey.
Naam dada.
Sasa bwana mwaka huu utakula korosho mdogo wangu mpaka ukae.
Yaani nikishatoka hapa nataka niende nikazichome hizi.
Wewe tena. Sasa ndio ujupalilia, kula tu.
Ah dada, wewe ndio wakulima naye atakuwa mwenyewe.
Unakuwa mwagia mwagia dawa hizi kuzipulizia dawa ndo zinazaa nyingi.
Basi mwakani dada.
Naona na kiali cha hewa hiki tumekaa hapa tumetulia tunasikilizia maisha yanaendaje.
Hewa
Taizoea tu ndio hivyo hivyo tena. Nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani nilipotoka huko mjini. Unaona mjini. Yaani mimi. Makubwa madogo si kuosha vyombo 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 mama vyangu hivi. Sasa tumesha mchichi wako. Nampigia simu binti na mtumaga mtu anakuja kwa kunisaidia makuosha vyombo. Kuokota vikoroshi. Ambia kuvipikia viugali hapa na basi unajua shemeji yako amesafiri.
Naelewa dada.
Sasa ambia nikibana tu nampata pale. Pale anakuja kunisaidia saidia kazi. Poa vipi? Baba ujambo mdogo wangu?
Safi wema. Karibu.
Na maongezi na wewe kidogo.
Nao tena wapenda nao. Tumekucha.
Nikamsikilize.
Haya.
Umesema Salehe. Kinachokufanya uje kwa kila siku kitu gani? Kama sio unafiki. Afu mmeka wewe. Kwani mimi mara yangu ya kwanza kuja kwa kina Damako? Mara ngapi wanakuja kwa kina Damako? Mimi sio kwamba nilikuja kwa Damako na kufuata wewe. Unaona kichizi. Sana kuna chizi kivipi kwani mmeka? Yaani inaonekana kabisa kila siku wewe pale, kila siku wewe. Damako wewe kwa dhahabu au ameamua leo. Si yupo muda na kila siku nakuja kuna lolote unanipa kwa Salehe. Hata hivyo na nina uhakika kabisa kwamba Salehe kamtia mwanafunzi mimba. Wewe umejuaje kama kamtia mimba mwanafunzi? Wewe si nilikwambia kwamba huyu ni mwanaume ambaye nilikutana naye bondeni. Kwa kama mlikutana naye bondeni siku ile kuja kukwambia nimemtia mimba mwanafunzi ndio kumuuliza
Huyo mbaba anatoka.
hajaniambia kama kamtia mimba, ila nina wasiwasi kwamba kamtia mwanafunzi mimba. Wewe nenda kaendelee na maongezi yako, mimi naenda zangu. Wewe mneke, hebu niache basi, nisubiri tuondoke wote. Wewe
Basi dada.
Unajua tena vya mjini, unavyokuta wenyewe wanavyoishi na unatakiwa uishi hivyo hivyo. Ukikutana na chezanga unaishi, ukikutana na tembea uchi na wewe unatembea uchi. Basi hivyo. Itakuwa ni hatari.
Jamani, mimi nawaacha.
Tena mara hii
Mmeka kwa kumpita hapa kwa ajili ya shamba. Kwa hiyo kesho tu.
ndo hajaja hata kuaga.
Yeye kamwatangulie maana kaona akija hapa atatukaa. Stori zinaendelea. Si unamjua tena domo lake.
Ah, tena uko shamba mnaenda kuokota vikuku na kuokota vikoroshi.
Tunakuta korosho.
Ah. Sasa mimi mletea hata kidogo nipate kuchoma choma vya jioni, si unajua tena.
Usiwaze. Usiwaze damu kubwa.
Haya, karibuni.
Asante.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Siani.
Sawa, ngoja mimi nichambue chambue vikoroshi, nitalala kesho tunaweza tukavichoma choma. Maana maisha mafupi lakini ndio hivyo tunaharakisha ende haraka.
Haya sasa kumekucha hapo. Mapema sana. Tunasema chote inaumaga hiyo. Kama unaogopa. Masaa tunasema chote inaumaga hiyo. Kama unaogopa. Wenyewe. Wenyewe. Nyumba yenu. Akishamba shamba.
Karibu.
Unakuja huko huko huko. Uniambie karibu sio karibu nakuja. Sio niingize hata kichwa.
Kumekucha. Karibu.
Haya, nimekuja. Wewe sogea kumbwa wewe. Habari?
Salamu mzima.
Ningekuwa na umu ungeniona bwana. Sikia. Sike mbali ya nini maana nakaa mengi. Short cut. Huyo kidume mtia mimba huko mjini, alafu wanafunzi na mgombaniwa na watoto wa kike hapa kijijini yupo.
Ndo nani?
Relax. Taratibu utamjua. Unafanya nini? Taratibu, taratibu utamjua sisteri. Samahani nimesema. Sawa, usiogope. Namuongelea Sare yupo.
Hayupo.
Tena hapo.
Sijui.
Wewe hujui wakati wewe dada yake. Hapo unajua, sikiliza. Nimekumbuka kitu. Mimi nimuuliza wewe umeolewa? Akaniambia oh, muda wote upo hapa kijiji haujui kama dadangu umeolewa. Nikamwambia mbona akipi?
Wewe una shida eh?
Sawa sawa. Maana mwisho wa siku sasa kunchakula hapo. Sura kama unaenda nyuma unarudi mbele. Nasikia. Ninaenda kumtafuta huko. Ila nikimkosa. Wewe mblesi mwambie Duma ni gorobo simanda kigoto nyange nyange mamdudu kikasa mpada ikane msange nange sampuli duka la vioo. Usije kusubu samazi ukanda mkulumuzi kama kukuza watu kama naweza. Ndio mimi sikia, kama simu yako ina memori kubwa ile jina ndio naweza kupata. Kama kwa yako kwa asili ili jina liwezi kukaa no. Haya yote achana nayo, niite Singota. Kwa umeelewa? Kitu bomba. Sasa sikia. Wewe akija mwambie. Konta nimekuja hapa, sio mwimbaji mimi hapa. Sambola kijiji.
Mneka mimi Salehe ni kaka yangu. Yule mimi sio mwanaume wangu, mbona unashindwa kunielewa? Hivi nikwambie mara ngapi? Mimi yule si hajawahi kunitongoza, sijawahi kumwambia chochote, na kiufupi yani hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yeye. Naona tu nabwabwaja na napoteza muda wako. Kitu Sasa kwa mimi nimekwambia napotezea Mneka. Alafu hiyo issue mimi na tushaongea nikakwambia kabisa jina linalofuata nakupa. Ah, wewe wasiwasi wako kitu gani? Afu Mneka, mimi sijakuzoea wewe ukiwa hivyo. Wewe ni rafiki yangu, mimi sina rafiki mwingine wa kumwambia matatizo yangu mimi zaidi ya kwako wewe. Shida zangu mimi, furaha zangu, raha yangu, kala yangu wewe ndio unaijua. Mimi ninapokukosea unanifuata unaniambia bwana, leo umenikosea, kuna moja mbili tatu umenikosea. Ukinunua mimi najuaje madhaifu yangu jamani? Kununa sio kurekebisha kitu, bali ni kuongeza tatizo. Niambie nimekukosea wapi? Sawa, jirekebishe. Utakapojirekebisha mimi Unajua unanitatiza. Mimi najirekebisha vipi? Sasa ni hapo ninajirekebisha kitu gani? Alafu sasa nikishamtaja huyo Salehe, nimeharibu kila kitu kwako. Wewe mimi niambie ukweli bwana, mimi Salehe labda nampenda, Salehe mimi mtu wangu au alikuwa mtu wangu kuliko unavyoniona mimi najuaje? Mimi sipendi bwana, sipendi kweli tena. Cha kwa hivyo bwana. Ila kaji vipi? Watu nakosea kuona. Hapo jirekebishe. Lakini ukiendelea hivyo hivyo shoga yangu, utaniona mimi na mdomo kama chuchuza wakati mambo yetu yanatakiwa. Sasa nitakupa hilo jina leo.
Ehe. Mwanangu, mimi nimetoka zangu huku kupata moja baridi moja moto, yani bia zangu msefu yake safi. Ila huku akili yangu ina loli. Kuna mtu anaitwa Sina Nyama, wanamuita Mneka boy, Mneka girl. Anakutaka. Kuna mtu anaitwa rafiki yake Mtalema. Wewe mbwa nikusifia tu. Wewe una kizizi. Sasa sikia. Mimi nikienda baa bia za bure na kunywa, mimi mbwa nakunywa sana. Ila hayo madela, yani kwa kifupi walovimba kifuani ni zilo sipati. Shushie hiyo dawa mwanangu. Haki ya Mungu.
Sema mwanangu, kitu ambacho unakizungumza,
Ndio kile kile.
kitu ambacho kinanifurahisha kwa kweli.
Afi cheka wasikie.
Sababu unaposema Mneka ananitaka,
Ndio.
Rehema ananitaka, ni jambo la kustaajabisha kidogo.
Safi.
Mimi wale ni marafiki zangu, tuna kama kuna habari zozote ambazo zinaongeleka huko barabarani, itakuwa ni habari za uzushi.
Ehe. Ah, hiyo mbaya ila nzuri.
Uzuri wake ni
Hiyo ipoje? We bibi ambaye unakuwa na hasira na mwanaume ambaye hujawahi kumwambia unampenda.
haya, mwenzangu mfupi unaodidimia chini. Mambo yangu yanakuhusu nini? Unataka nikutume uwe mshenga wangu na kumpelekea maneno yangu, si ndio?
Mimi siwezi kuwa mshenga wako na wala sijataka niwe mshenga wako, ila nasikitika mwanamke una hasira mpaka na wanawake wenzio wewe.
Mimi hapa unavyoona sina kizizi, sina nini, sina nini, ni ukarimu wangu tu kwa wanakijiji.
Kujisifia ujinga. Ete ukarimu. Wewe una ukarimu gani wewe hapo? Una ukarimu gani? Tuongee tu ukweli, au una ukarimu wote? Wewe umetoka mjini, umetia mimba, umekimbia, umekuja huku. Na wao nawaonea huruma ilikopo hivi. Ungetia mimba sijui ungekimbilia jijini, maana umekimbia mjini umekuja kijijini. Si ungekimbia jijini, si ungekimbilia wapi? Maana mwanangu, kwanza unaonekana wewe upo chapu kwenye hilo jambo la kutia mimba. Sema tawile kama kwa mganga yani una
Poa, sikiliza mwanangu, tunapoelekea unanikosea.
baba sikukosea.
Hivyo sio vitu ambavyo vimekuleta hapa. Hebu hizo habari tuachane nazo. Kama hakuna habari nyingine za kuzungumza, naomba tu uende.
Sikiliza baba.
Yaani tumeanza vizuri lakini naona unapoelekea umekwenda kuiharibu siku. Unanielewa mwanangu?
Mind.
Mambo ya mimi na familia yangu yaachana nayo. Hayakuhusu. Wewe ukija hapa zungumza na mimi. Sisi tunaelewana vizuri.
Sikia blaza, nisamee mimi kama mind.
Flash. Oh, dada yako kaolewa.
Ah, nimuulize tu dada yako.
Hivi wewe miaka yote unaokaa katika kijiji tangu ulipoanza kumjua dadangu, hujui kama kaolewa?
Ah. Kwa hiyo
Kwa hiyo alafu naomba unisikilize. Pata yako. Usinifuatilie mimi. Maisha yangu mimi yachukua maisha yangu mimi, alafu maisha yako wewe yachukua maisha yako wewe.
Mneka, acha kuwa na tamaa na andazi ambayo ulipo kwa muuzaji. Toa hela ulimiliki wewe.
Koma mshenzi.
Kitu ambacho mimi kinanisikitisha. Yaani unajua ule, yaani kwanza leo mimi namshangaa. Wewe mpaka leo bado hujamzoea. Isitoshe, licha ya kumzoea yule kama mpuzi. Ndio maana unajua mimi napenda sana kumuita kibonge kwa sababu amejaza mambo ya watu kibao, yaani nyonge. Ndio maana hanenepi. Ai, inasikitisha sana. Kubwa zaidi anakuwa na hasira na mwanaume ambaye hajawahi hata kumwambia nampenda. Kinanichanganya sana.
Kaka. Shikamoo Kasanga.
Marhaba, jambo.
Jambo. Haya.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu wazima, sijui nyumbani.
Ah, si wazima. Haya, nilikuwa nakusalimia tu na nimekuona nikasema ngoja nikusalimie kwanza.
Haya. Hamna shaka. Wasalimie nyumbani.
Haya.
Kuja kuwatembelea siku.
Haya, sawa.
Unajua hata mimi ananichanganya kwa sababu yule mwanaume je, kuna mimi ananipenda wala mimi siwezi kumwambia anampenda. Yaani inakuwaje na ananikasirikia?
Wewe
Ndio, okay.
sio K, sema KP. Iboje?
Fresh.
Sasa hapo mwanangu, kuna bonge la surprise nimekuandalia. Ile surprise inaitwa slowly but sure.
Hatari. Ndio anasemaga surprise anauliza maana mimi ndo nakuuliza surprise gani?
Maana ya surprise inaitwa slowly slowly but sure.
Hata kama sijasoma slowly but sure.
Hapo hapo kaka.
Wewe tena basi.
Yaani toka nimefika hapa ameshughulishi na kitu chochote. Hii inadhahirisha kabisa mimi
Uvivu wetu ni?
Eh?
Mbwe, nasikia.
Haya, sawa. Ila mimi kilichonileta hapa sio kwamba kuja kuambia ni wapi au nini. Kilichonileta ni kuhusu jambo lako wewe hapa.
Kuhusu jambo langu mimi hata usijali. Sasa hivi Saleh anakuwa wangu.
Yaani dadangu, nikwambie kitu, inabidi hili jambo lifanyie haraka, tena usizubae nalo, liende haraka haraka. Si unajua mambo yenyewe shoga yangu ya ulisi.
Ni kweli haya mambo ya kulisa, lakini mbwa huyo anataka ajipitishe mwenyewe. Ipoje hiyo story?
Yaani hapa ninapoona watu wanapita nakumbuka balozi
Kikao? Wewe uko dunia ngapi?
wametangaza jana kama leo kuna kikao, alafu nimemwacha tu mama kaondoka. Ndio hapa nakuta kijijini anaendelea hata tuyajui anaendelea nini, kunatakiwa nini, kifanyike nini.
Mimi nilikuwa hata sijui, ndio tena jua.
Yaani Kwa ajili yangu.
Alafu dada, hivi anaendelea hapa kijijini unajua.
Na
Si kuhusu huyo rafiki yako mwenyewe unaita shoga.
nani Mneka? Ehe. Kafanya nini?
Yaani huyo shoga yako mwenzangu hapa kijijini amechafua kijiji. Hana sifa nzuri hata ile. Anasifika kwa ubaya. Yaani kashachafua kila sehemu. Unashangaa unang'ang'ania tunaita shoga.
Ubaya upi sasa alofanya?
Sasa hivi mimi sijajua kwa sababu hata nikikwambia utaona anaona nakudanganya na nakwambia shoga. Ila siku moja itakuja.
Najua hapa sieleweki
Afu una sifa wewe. Unajua una sifa? Wewe. Hiyo tabia yako. Ya muda wote unaifanyia chizi, muda wote unaifanyia unacheka cheka. Muda ambao tunaongea vitu vya userious, naomba uwe serious. Na muda wa matani tuwe na matani. Kwanza kitu kingine, hii mada tunayozungumzia hapa haifai hata kidogo. Kumbukeni huko nje wanapita watu wa aina tofauti. Hivyo akisikia hii mada tunayoongea hapa, hii mada haihusiani mida hii. Kama una mada nyingine ya kuongea, njia nyeupe. Nadhani mmenielewa.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Tatizo sema hiyo mada ndio ya hakuna hata maji au nini au chakula.
Maji hakuna, chakula hakuna. Sijui kingine ni nini.
Haya, sawa, vipi hapo? Basi ngoja mnisuke. Mnisuke.
Yaani nyie huyu sio atakuwa lini? Hizo nywele zenyewe zinahesabu.
Mbona kanyimwa ulevi? Hivi unajua una matatizo. Hasa ubaya upi anaofanya Mneka? Kwa sababu Mneka mimi ni rafiki yangu. Zuri lake, baya lake mimi ndo nalijua. Uona kuniambia anafanya mambo mabaya, anafanya sijui anasifika kwa ubaya, mimi unaniweka njia panda, nashindwa kuelewa ni ubaya upi anaofanya Mneka. Kwa sababu mimi naona Mneka yupo sawa tu, ubaya huo kautolea wapi ubaya mimi?
Sababu
Na wewe mtoto kiwashelati wewe, mpeku peku peku peku. Tunakula nini leo mami?
nilienda bondeni asubuhi, nimerudi na kisamvu. Humo ndani.
Unajua unachekesha. Kisambu umekika ndani. Kwa unategemea kitajichambua, kitajitwanga, kitajipika au inakuwaje? Unataka kiivie humo ndani na hilo joto au?
Dada, nimerudi nimechoka.
Ndio ungeleta hapa nikusaidie kuliko unakaa hapo unakosa kazi za kufanya. Mneka, Mneka, Mneka. Umbea tu ndio unaojua wewe. Mambo mengine wala. Aya, nenda kachukue kwa kisambu uniletee na hela niende gengeni nikachukue nazi.
Karibu. Karibu.
Asante. Vipi Lema, nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Itakuwa ameenda kwa Saleni.
Sijajua maana hata mimi hajaniaga.
Basi sawa, akija tutamwambia Mneka amekuja.
Sawa. Karibu tena.
Saleni. Kwani wewe na Mneka mna mahusiano?
Mneka. Sina mahusiano naye yoyote yale.
Sasa mbona kila nikikutana naye mimi ananishambulia kuhusu wewe?
Achana naye. Atakusumbua tu.
Haya bana. Mimi naondoka zangu, nikuja tu kusalimia na ondoka.
Mbona haraka hivi?
Na kazi nyingi nyumbani, bado sijatafuta kuni, sijaosha vyombo, alafu vile vile nataka nikamsaidie mama kwenye biashara zake. Kwa hiyo acha tu niwahi.
Sawa. Ila basi usahau jioni tuonane.
Haya, sawa. Bye.
Sawa. Karibu.
Asante.
Sisi wetu tulikuwa wengi ndoto, wengine kawachinja babu ndoto, na makongoro na wanyunya katupia pwani. Ndoto we jansa kalunga ndoto, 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 sisi wetu tulikuwa wengi ndoto.
Nini kinaendelea?
Yaani kwanza hicho kipindi chako kinanikosha. Sema mkuu, ngoja nikwambie. Hapa unaponiona sasa kwanza nilikuwa nimelala. Lakini nikakumbuka. Kwa mbali afu nikasikia ngoma inapiga. Huu ni wako mtaalamu. Angusha moja moja nipate makasiriko. Akili yangu moja kwa moja ikaja. Kumbe mimi nikaa huku naangusha angusha moja moja, mkukuli anakasirika. Nikaondoka nikakwea pipa pu nikatua. Hiyo sio kitu. Yaani lakini kero ambayo inanichosha sio hapa tu, mpaka huko mitaani. Yule mama bonge mwenye hasira, haiwezekani anakuwa anamlilia mwanaume ambaye hajawahi hata kumwambia, anakuwa na hasira juu yake. Hicho kitu mimi kinasikitisha. Isitoshe sisi ndio tutoe nguvu zetu kumsaidia yeye. Nasikitika sana. Imekaaje hiyo mkuu?
Mkuu, naomba hiyo kazi unikabidhi mimi. Nitaifanya kwa hali ya ufanisi mkubwa sana.
Naona wote msiokuwa na nyama mnasaidiana. Imekaaje hiyo mkuu?
Alafu wewe mfupi kwa chini, kipo kitu ambacho unanitafuta na nitakuonyesha.
Hebu tulieni kwanza. Naombeni mnisikize anachotaka kusema. Swala lako na hiyo mada yako nitalifanyia kazi. Na wewe, kile kitovu cha mtoto wa matatu, yule mtoto mchanga, umekifuatilia?
Ndiyo mkuu. Nakutamani sana, kama ningekukamata ningekutupia kwenye moto hapa.
Imekaaje hiyo?
Imekaa vibaya.
Tulieni sasa mwanangu, sawa? Tulieni niwaambie, sawa? Niwachane vitu fulani hivi amazing sana. Unajua mwanangu, mimi nikwambie tu ukweli kutoka moyoni. Si umenielewa? Wewe mwanangu umekuja hapa kijijini una bahati sana kuliko mimi. Mimi nilikuwa zangu vijiweni huko kilabuni. Sipati mademu, napata pombe. Bwana nipa pombe na leo mpaka najikojoa. Ila wewe toka ulipoingia hapa kijijini mwanangu, mademu anakuchobokea. Sijawahi kuona kaka hiyo. Hiyo kwako ni hatari. Kama umekuja kizizi. Ila mwanangu wanakushobokea kulipo kama hapa kijijini kwetu hatari.
Ndivyo kuliko.
Bwana ushanielewa pale, nielewe. Fanyeni
Sasa hilo domo au pipa?
Hapo kinajitikisa kama dogo kama kile kishoge shoge. Mbwa wewe, mtoto mdogo mchawi.
Mtoto tutakorofishana.
Umefanya hivi.
Umepaniki, nenda huko. Mtoto mdogo mwanga.
Sasa wanangu, nikicheki time hapo. Hii nafikiri ndio ile mida ambayo gari waga naingia kijijini hapa, si ndio? Sasa shemeji yenu amenipigia simu leo.
Anakuja.
Eh.
Wewe anakuja wewe mtoto. Wewe wangu. Sasa hiyo mwanangu hiyo t-shirt, shati au kacha?
Pate bwana.
Sawa, ametulia mama.
Sengoto. Wewe unazidi sana kuchonga chonga ngenga hivi. Shida nini?
Nenda huko utabanwa mjinga wewe chobo.
Na mimi nitakubandua.
Sema unaleta maji karibu nilete maji. Sasa unanipa mimi kwa kumuona tena.
Sina mdomo.
Ninywe maji alafu nikupe.
Ah, ushina vituko kila siku wewe.
Yaani wewe mwanangu, unajua mimi hapo unanishangaza sana. Yaani kumbe una kazi nyingi za kufua nguo zote hizi, lakini uko busy na mwanaume. Umenishinda kabisa.
Huyu anakuhusu nini? Hebu peleka umbea yako huko mbele. Ndio kilichokuleta hapa, sio kuomba maji.
Ngoja usiwaze. Umbea mimi mbele nitapeleka huko unakotaka nipeleke. Wewe niende. Hamna. Ngoja kwanza. Na kunywa ya maji na kunywa hapa hapa. Maana usije ukasema nimeondoka wote na maji yako na maji yako yanakuwa chafu chooni kwako. Kitu ambacho nimesikwambia mpaka leo maji. Kwanza cha kwanza leo wanachama. Hiyo haijalishi ndugu yako, wanachama tunakutana jioni. Kijijini, yaani nasikitika. Wewe nikwambie kitu. Yule uliompanga yule. Mama kijaji uliomloga asije. I'm coming in the village. Anakuja kijijini.
Nasemaje?
Si basi tu.
Wewe ni mtu fulani hivi. Hizi vijana sasa kama anakatika. Umeona? Wewe ni mwanangu, lakini vitendo unavyovifanya haviendani kabisa na sura yako na mwili wako. Nikwambie tu kweli, sio kama mimi sivijui, ila ipo siku ukikaa kwenye 18 zangu akufanya hauna.
Oa baba. Shemeji yenu kashafika tayari.
Tule usinichekeshe hapo. Kabla ya salamu kusalimia kwanza kabla hujawachamba. Ndio huyo mfupi kwenda chini. Mbonge.
Wewe mwanangu na matatizo gani?
Mengi tu baba. Mbona hapo kavimba? Kavimba hivi. Iko kitumbo sige.
Da, wewe mwanangu sijui ukoje.
Iko vile vile.
Wewe sio mtapia mlo. Haya ndio yale mambo aliyoagiza Mwenyezi Mungu. Nendeni mkaijaze dunia.
Shemeji, habari za leo?
Salama.
Karibu.
Bushobo tu. Ah, ndio shemeji amekuja. Shemeji mimba mzimu bwana mzima.
Mimi mzima, shikamoo.
Hiyo shobo tu unaye marahaba. Ujipendekeza. Haya, wewe ndio amekuja sasa hivi.
Sasa wanangu, twende tumsindikize basi.
Wapi?
Nyumbani akawahi kupumzika.
Nyesi mbele sisi nyumba.
Bwana mimi kwa bwana.
Hata kidogo. Ah! Mimi ndo mwenyewe mwenye nyumba. Kudadeki. Achana na hodi.
Karibuni.
Oya sisteri.
Oyo.
Oya jazia kongoro. Ah!
Vunja kidole.
Ole, ole.
Madam shikamoo.
Karibuni. Baba kwema.
Ah, tulia. Nishakuletea watu wako. Ah, wapo.
Watu wangu mimi Salehe simjui yani.
Ah, kumbe unamjua Salehe.
Karibuni.
Sasa bila kukopesha macho na kufumba macho.
Wewe tena.
Safi. Ila sasa bila kupoa, maji yakapoa, ukaogesha watu na maji ya baridi. Huyu Salehe, huyu ni mwanamke wake na ana mimba.
Wewe.
Sengoto, umetuma useme?
Nini? Wewe, friji langu aligandishi na pia. Shobo.
Mimba tena?
Sasa tuondoke.
Wewe.
Ongea nini mtoto wa kiume? Dada, sikiliza, lelea mimba wewe. Huyu wifi yako. Big Bill, huyu wifi yako. Wewe tunaondoka tunabaki.
Ah, tuondoke bwana.
Wapi wewe?
Sio huko huku.
Wapi huku? Safi. Safi. Ah, tulia sasa. Usukuma sukuma babu yako. Huyo
Sengoto!
naenda. Wifi yako. Ah, mimba wewe utaitwa mgani? Alafu leo mtoboe kipindi bado mdogo. Sio kama wewe zako kinaumauma kila muda.
Kwa kweli pombe sio chai.
Vipi mdogo wangu Salehe, mbona mnyonge mnyonge? Una shida gani?
Dada, hivi na unakumbuka nilikwambia juu ya kwa nimetia mtu mimba huko mjini?
Nini? Uliniambia lini mdogo wangu? Shavunda tayari. Wanafunzi.
Hamna jana.
Hujawahi kuniambia. Hivi wewe siku hiyo unafikiri kweli mdogo wangu unaenda kumtia mimba mwanafunzi? Yaani ujana mdogo wangu Salehe, wakubwa wenzote hujawaona ukaenda kuwatafuta wanafunzi. Kama ni hatari kumtia mtoto wa mtu mimba huko mjini. Huoni kama ni shida hiyo? Unajua watu wenyewe tumebaki wawili kama macho. Haya, amefika fikaje hapa mjini wazazi wake huko kaagaje? Wanajua wazazi wake?
Jua na
Hata wazazi wake wanajua.
mzazi katika maisha.
Yaani wewe Salehe wewe. Wakubwa wenzote hujaona mdogo wangu ukaenda kuwatia mimba wanafunzi kweli? Haya.
Ah?
Una balaa wewe. Yaani una balaa, unanitafutia shida mimi wewe.
Mimi nimekuelewa. Ila
Hivi shida ni nini? Tatizo liko wapi? Hiki ni
ukiona kidogo ambacho kinakufanya sisi tunateseka.
kwani tatizo liko wapi?
Mimi mpaka sasa sijui ni na laiti ningejua pale nilipofeli ningekuwa nishakurekebisha muda sana.
Ah, tatizo la umakini.
Sijui unanielewa? Sawa. Baadaye kuna kikao. Sijui umenielewa? Sawa.
Sasa mdogo wangu, mimi nimekuita na huyu mwenzio.
Naam dada.
Tulijadili swala la huyu binti na ujauzito wake, tunafanyaje?
Dada bwana, mimi sina kitu chochote ambacho naweza kukifanya. Ndio maana nikatoka huko nilipotoka na kuja kukimbilia kwako, maana nikiamini msaada wangu wote naupata kutoka kwako.
Sawa, msaada umekuta kwangu na mimi ndo dada yako na huyu mtoto wa watu. Tunakaa naye vipi pasipo wazazi wake kujua hili swala? Kutoka kwao kaondoka bila kuaga mpaka hapa, tunafanyaje na kuzingatia mjamzito? Wewe sasa tunajitafutia matatizo ndugu wangu. Hapa kinachotakiwa tufanye mpango, tuende huko kwao tukajitambulishe, tujue nini tunafanya. Maana swala lenyewe sio dogo, hili kubwa.
Mimi nafikiri dada, hilo ni jambo la msingi zaidi watakapokuona mdogo mwenzao umefika.
Watu wasiwezi wote hujawaona mdogo wangu. Unaenda kulizagamua kwa mwanafunzi. Tafuta balaa wewe mtoto unatafutia shida.
Kwamba wazazi wa babangu mimi yeye alitumia nini za wanafunzi nifunge
Kwa sababu umeona ndugu yangu, kumbe wazazi wenyewe hawakutaki. Haya, tunajitoa hapa na miguu yetu tunaenda huko. Tutawana mapanga sie. Naingilia wapi mdogo wangu?
Nafikiri dada, kama namna zungumza wewe ni wanaweza kidogo wakawa na ule ubinadamu, sio ngoja niwasogeze. Na imani mambo yatakwenda sawa.
Sawa. Tukifika huko ndo maana tukufukuza na mapanga kwa sababu mdogo wangu ndo ataki. Wewe tena ndo umetoroka umekuja huku. Tukijifungia hapa mimi wewe Selemani tukienda huko hatutatolewa na mapanga huko kweli.
Nimewaita hapa kila mtu aseme kero yake,
Ndio mkuu. Hivi yule Sera amepata ujasiri watu wakuja na mke wake katika kijiji. Aliyakuwa dada kubwa wetu hapa anamtaka Sera.
halafu tutaanza na yule Rehema anayejifanya kelele sana, ndio tutakayeanza naye.
Mimi mind sana ule Sengoto. Wewe huyu simuwezi hata kidogo. Ingawaje hiyo.
Oa wewe, acheni wewe, yaani watu mapema sana.
Wewe toka.
Hiyo ni sauti ya nani?